Leo niko hapa hivi na viazi zangu. Hey, yawa, hebu chill. Potatoes, potatoes. Nataka kufry chipo and I thought I should talk to you guys. You know what? I have just discovered that I literally can't niche down with my channel. First of all, because I already have an audience na kuna content wenye wamezoea. Wamezoea nikikuja na ma vlogs and then na disappear, then narudi, then na disappear. I need to keep up. I need to keep up what I have been doing. Yeah. But bado nitawaletea vitu za beauty. Si unajua mi nakuanga all rounded. I think with time I'll be able to know ni nini inaendana na mimi. But for right now, for the sake of being consistent, and also I legit wanted to document this pregnancy season. Juu sijui ni lini tena nitakuwa pregnant, guys. It's my third trimester. I have a few days. Days. Nikisema few days unafikiria ni kama siku tatu. No. Ow. I'm just joking. But I have, yeah, acha tu niseme hivyo. I have a few days left before baby arrives, and I thought acha nifanye vlogs ama videos, at least ni document this phase of my life kabla I disappear. So right now I'm chongaing potatoes. No, imenisoundia so funny. I'm chongaing potatoes. Na nilikuwa serious nikisema hivyo. Yeah, juu I'm craving fries, homemade fries, and nazipenda tu hivyo zikiwa homemade. Juu za duka kwanza unapimiwa haushibi. Number 2, unabahatisha utamu, unaweza pata ina taste vibaya. So heri tu nijifurahie hapa kwa nyumba, nikule enough na nifurahi to the level of the extent I want. You know? Pesa itapatikana tu, tutanunua mafuta ingine. Anyways, guys, so today I wanted to talk to you about my pregnancy journey. Si kwanza, I think first of all you would like to know how I found out I was pregnant. Hizo ndo zinakuwa mati interesting ama mnaonaje? So I know most the biggest people who are going to watch these videos ni watu wenye maybe wame find out wako pregnant, ama watu wanataka kukuwa pregnant, ama watu wananijua maybe, ama watu my haters na haters and fans. So last year, if you watched my previous videos, last year kuna time fulani nilikuwa nimepata pregnancy scare where siku zangu za period zilipita zote zilipita siku 4 kabla nipate period zangu, and then nika panic. I was like, where am I pregnant? Yeah, nilijiuliza hivyo. So there's only one way to find out. Si nikanunua hiyo test, nikaisusulia, nikaenda kwa loo nikaisusulia, and then kuiangalia ikatokea negative. And I don't know, deep down I was hoping ingetokea positive. I really wanted the universe to gift me with a child, you know, so that unajua venye wanasemanga, oh, maisha yako una feel fulfilled, oh, you get a reason for living, you get sijui purpose, whatever, whatever. Lakini ilikuja negative. Nikasema either way, thank God, juu mtu anaanzianga wapi akipata ball, you know. Fast forward to this year, ilifika mwezi fulani hapo, among the first months, lakini haikuwa Valentine's Day, guys, hebu mwache kujiambia vitu, na haikuwa January pia, na haikuwa March ama April ama May ama June ama July ama August ama mwezi fulani hapo. Sitaki kuambia, sitaki kumguess siku yenye nazaa. So ilifika mwezi fulani and then the same thing happened yenye ili happen last year. Period zangu zikachelewa. Siku ngapi? 1, 2, 3, 4. Hey. Madem, mnapatanga periods za siku 3, Si Mungu anakwanga amewa bless. Sasa mimi yangu inakwanga ya siku 5. Mi nikaona siku ya 4 imefika, and then at that time the kind of lifestyle I was living, aki nilikuwa nimefika ile level yenye ushaiona ule mtu mwenye anashinda amepost venye ako club on Friday, oh, akinunua pombe expensive, ashapiga picha. Hapo ndio nilikuwa nimefika. I swear life was taking me to that point. I think for the whole, not even the whole, for like half of last year nilikuwa na depression. Ile si ile intense mbaya ati ya kukaa kwa nyumba or anything, ni ile tu ya kujaribu hadi unajiambia I don't even care about life anymore. And then also part sasa hiyo ndio ikanipeleka hii lifestyle ya pombe, drinking and just having fun, not caring so much about things. Naongea vitu sad, hata mimi sitaki kuziendelea. Anyways, so I decided to test for pregnancy juu nilikuwa nataka kujua kama niko clear to drink. You know, tunaambiwanga you don't give the baby alcohol. Like nilikuwa najiuliza, tunaenda sherehe on Friday, on Saturday nafaa kukunywa kweli ama niko na mimba, you know? Yeah, so si nikanunua hiyo test. Nikanunua hiyo test. Na chali yangu alikuwa ananiambia aje, ati hiyo kazi yote nimefanya hapo, uko sure hakuna mtoto hapo ndani? Eh? Eh? How dare you? How dare you ask me such a question? Anyway, mtu yote anakuanga na mimba, and I'm not the first person to say this. They always know what is happening. Unajua we vizuri haujatumia condom na mtu wako, and then ukipata mimba unakuja kushtukia what? Haujatumia condom, haukukunywa P2, haukufanya anything. Ukimiss your periods, why are you shtukaing? And why do you have to wait for that to happen ndio ati uende uanze kufanya maabortion? By then nakugombanisha. Mtu anajuanga. Unajuanga the risks that you're taking. Except when you're drunk, of course. Pombe ni mbaya, guys. Don't drink around men if you're a lady, and don't drink around. Acha tu ni advise the ladies. Juu wanaume si tunasemanga hawana watoto. It's the ladies who have children. Wanaume, they will never experience pregnancy. They will never experience giving birth. Hawatawahi experience such things. Hawatawahi experience abortion and all that. So, uki have sex, kama hautaki mtoto, tafadhali kunywa hiyo P2. Tumia protection, count your days. I don't know what you're going to do, but do everything to avoid it and you will get it time yenye unataka. Yeah, so venye naendelea na hii story inakaa ni kama nilikuwa nataka mtoto, of which ni ukweli. So nilinunua hiyo test and then nikafanya, at that time I was with my boyfriend. Nikafanya test, ikakuja lines, nakujanga lines mbili. It was so unbelievable. And then you know when it's your first time getting pregnant, hiyo ako ka kitu kamekuja line mbili, unakaekanga, unakafichanga mahali, hauitupangi immediately, unaiweka, sijui unaiweka uipeleke wapi, but I didn't throw away mine for even 3 months. Nilikuwa tu najua mali iko, ile yenye unarudi unaiangalia uko like, guy, guy, what am I gonna do? What am I gonna do? Yeah, so hivyo ndio kulienda. That's how I found out I was pregnant. And then kuna ile swali mtu unajiulizanga next, like, where the hell do I start from? Nitaanzia wapi? Like, mtu anaanzianga wapi akipata mimba? You know what, I'm going to tell you about that in the next video. So if you're pregnant, I can guide you on what to do next. So acha mimi niwaambie juu hii ni ya story time. What I did, first of all, niliacha kukunywa. Like, I just had to quit drinking hivyo tu once. Niliacha tu hivyo once.
Sidhani kaa hata nilitamani hata. I think it's just something I subconsciously wanted to quit. Ni venye I didn't have a reason to. Plus watu wenye walikuwa wanani surround tulikuwa walevi, in general. So we were drinking a lot. Nilikuwa, hey, yani nilikuwa natumia pesa kwa pombe na mimi ni msichana. I don't even regret, guys. Hata sina regrets. I just mostly feel like hii mwaka imenigrowisha a lot na I don't ever want to go back to that lifestyle that I was living before. Yeah. Hii mwaka pia imeni heal, and it's not even about the pregnancy. I'll just give the credit mostly to my boyfriend juu kuna venye tu like nimepata peace of mind. My boyfriend and also the environment. Ikuhamia Kisii pia imenipatia such peace of mind. And then pia nimekuwa nikikula healthy. Si kama venye nilikuwa naishi huko nini, nilikuwa naishi huko Juja K Road. Hey, maisha huko we. Hey, hey, kama ni kulala njaa unalala njaa moja sana. Yeah, so that's how we found out we were pregnant. And sijui, at first I wasn't excited. I was more of scared. I was like, what am I gonna do? Ndio hizi chipo zetu. Huu niko about kushiba. Nilikuwa nashangaa, what am I going to do? How will I start? Who will I tell? And one thing about me, guys, I am not social. And that's a problem. I will fix it. I will not fix it. I'm kidding. But I will try to give people a chance. Acha kwanza mtoto akuje. So nilikuwa nashangaa nitaambia nani, nitaanzia wapi. All these were questions that were running in my mind. So guys, I'm just going to fry these ones and then I will come back with the rest of the story of what I did next and maybe the struggles I went through. Si hata za first trimester, hiyo tu season ya kujua that niko pregnant. It's not just 1, 2, 3. It's not just ABC. It's not just what you see on TV ama what you see, how like ile yenye unaona mtu ako na mtoto then unajiambia, oh, ako na mtoto. It's not like that, guys. Expect these things when they happen to you. Expect some of these things. The pregnancies za watu zinakuanga different na also circumstances ni different, but this is the one that I found to be mine na nimeamua kushare. So wale mahaters wa Instagram wenye wanani DM wakiniuliza ati I can't believe someone got you pregnant. Well, you better believe it. Hata wewe tafuta wako, utafute baby mama mwenye ulimwachanisha na huko. Mlee mtoto, wache kuniingilia maisha yangu. Anyways, yeah, I'll just take those few minutes ni fry hizi chipo juu nasikia njaa, then I'll come back, we finish. Tulikuwa tumefika wapi? So my fries are ready, guys. Mi nakulanga hivi na mkono. Naekanga tomato sauce kando. Most of the time I eat even without tomato. In fact, if you are my long-term friend and then nikutume chipo uniekee tomato sauce ndani, I'm like, betrayal. I thought we were friends. Anyways, so what happened now after I found out? See, I was wondering, sasa nitaambia nani? I couldn't tell my family juu ya various issues that I can't talk about right now. Like, I couldn't tell anyone in my family. Sikuwa nataka iwafikie yet. Na unajua the first months obviously haionekani, so it's not a big deal. You can even attend family functions, etc. Haya. So what I did first of all, social media yangu ilikuwa na mavitu weird. My TikTok, hiyo time before that nilikuwa in my OnlyFans era. Nikaamua, since now I'm sharing my body with someone else, nichoree hiyo story.
Nikaamua I'm going to work the hardest I can, and as I'm working I'm going to like find something yenye naweza fanya, maybe yenye iko morally upright and legal, yenye naweza fanya even up to until when the baby comes. Like, nilikuwa najiambia niko na time mingi. I literally have 9 months to plan out my life. Hivyo ndio nilikuwa najiambia. So nikaenda TikTok yangu, nikatoa video zote because it's no longer what I was standing for. Nikaanza kupost video za makucha, but I wasn't able to be consistent because first trimester. Hey, nitawaambia tu, nitawaambia, you just chill, chill where you are. I will tell you everything. So sikuweza kukuwa consistent nayo, and also I wasn't online like that. Mahali nilikuwa naishi, network ilikuwa mbaya. Kulikuwa na all these issues about going online and posting things, and like right now, at least I tuseme before naweza disappear tena, maybe nikishazaa hivi venye nimezoea kudisappear, but before I disappear, I'm going to drop a bunch of videos for you guys to be entertained in this pregnancy series. Pia nafikiria video ideas zingine, but sijui kama nitazifanya sahii nikiwa hivi, but I will, because somebody once said we don't know about tomorrow, today is all we have. So that's what I did first. I cleared my social media, nika delete account ya OnlyFans, nikasema I want nothing to do with this. Unaona how fast I am doing these things. First of all, I quit drinking, nika quit hiyo lifestyle ya OnlyFans. I stopped posting weird videos on my TikTok, and my belly was not even showing. Like, ningeamua ningeendelea tu, but I was like, Mm-mm. This is God's little gift inside my belly. I can't be out here nini doing weird things. And hata hazikuwa vitu mbaya sana nilikuwa nafanya, but the problem was the kind of DMs that I was getting, the kind of requests that I was getting, zilikuwa zinani disgust, and those are not the things that I wanted to deal with when I'm pregnant. You know what I mean? Breathe in, breathe out. So nikaachana na hiyo lifestyle. Venye niliachana nazo once ni juu nilikuwa nataka kuziacha, like subconsciously I didn't want to live like that. And najua kuna mtu out there, acha niongee kama nani, hata sijui kama nani. Kuna mtu out there mwenye ana go through the same struggle. Like maybe you're drinking, hiyo ndio lifestyle yako ya kulewa, kufanya vitu mbaya mbaya, and at the back of your mind you just want to stop, but you don't know how to. I'm not going to advise you to get pregnant, hata kama hiyo iliniworkia, but just hang in there and keep praying about it, keep hoping. At some point uta decide to. Hiyo kitu itakutoka tu once. Yeah, so sishangae sahani yangu, guys. Chipo zinakuanga tamu kwa sahani kama hizi. If you know, you know. Now I wondered now how I'm going to start nini, like when should I go to hospital? What am I supposed to bring to the hospital? How much will I pay for the first visit and for all those other visits? Like nilianza tu kufikiria, What am I going to do now? What's next? Why is this for real? Am I going to be a mommy? Is it a boy or a girl? As in, hey, my friend. So si nikaendelea kung'ang'ana hivyo. Kwanza the first days were just horrible. I don't know why. The moment you find out that you are pregnant, acha ile Yenye maybe you're already pregnant, you don't feel anything. Lakini the moment you find out, ile yenye umeona sasa for real niko, ama umeenda hosi ukapimwa ukaona uko pregnant, like maisha tu inakuwa too weird the first few days. Me, it was so weird for me. I was stressed. Any small thing na feel ni kama ni kitu kubwa sana. Hiyo time ungenikosea ningekugombanisha vibaya sana. Ningekugombanisha vibaya. So what I did, I asked my neighbor mwenye alikuwa amezaa just like the 2 weeks ago hiyo time. Nikamuuliza, mtu anaanzianga wapi? Ukienda hosi unaitisha nini na ni hosi gani siku hizi mnaendanga? Ndiye akani advise. Though she told me yeye alikuwa around ile time za Linda Mama, so like they catered for everything. Sahi there's no Linda Mama. So that's what I'm telling you. Like, nimewambia kweli ama hiyo si video. You need to have some money first of all. Well, So akani break it down budget ya hosi yenye alienda. And also I had a couple of other people who went to the same hospital. Nikasema, sawa. Ni kama hiyo ndio hosi yenye watu wanaenda. So mimi nikatafuta pesa, tao. Nilitafuta 1K. And then we went with my boyfriend. Tukafanya some tests. They did some tests. Hizo tests ndio zilikuwa zinalipiwa na hiyo pesa. And na hiyo time hata I didn't know I have the option of insurance. Like I'm telling you, I didn't know anything. Even there's a girl nilikuwa namuuliza, and I don't know, watu wenye wamezaa kitambo, they don't really have anything to say to you. So ni heri niwaambie sahii nikiwa hivi, at least nakumbuka hizi vitu fresh fresh. So anyways, that's how I found out I was pregnant. And nilikuja ku accept after 1 or 2 months, ndio nilikuja ku accept. And also hosi nilienda, I was getting free scans sometimes. So like I could feel the baby's heartbeat. So ikakuwa a real thing to me. Like nikaanza kuget, enyewe kuna kamtu hapa. So nikaanza kujituma and all that. Like, yeah, it's been a journey. So for those who are wondering how I found out I was pregnant, na kama hata hauku una wonder, maybe you're just finding out that I'm pregnant. Yeah, that's how it went. Yeah, and it has been a journey of ups and downs, but I thank God. And also, I know God knows what he's doing. Juu mimi most of the time sijuangi what I'm doing. Though I'm becoming a better person, but I literally trust and thank God for this season and moment and period, and for where I am now. Hey, nakwambia hiyo time mali nilikuwa nikifind out I was pregnant, guys, you don't know. Life has really improved. I think nasema hivyo juu nimeshiba. Ningesema hivyo before nikule, ningekuwa naongea before nikule singesema hivyo, ningekuwa na stress mingi. But come to think of it, life has really improved, like in a big way. We've really grown, me and my boyfriend. Tumegrow, tumejisukuma, you know? Like we knew the baby is coming, so we didn't joke about that. Tulichukua serious, and we've grown together. And I feel like the baby is in safe hands. As long as God keeps on blessing us, na najua ataendelea tu kutubless. Anyways, that's it for this video, guys. Acha niendelee kukula machipo zangu. Kuna movie fulani nimepata hapo inanibamba hiyo. Yeah. Nikupe. Unataka? Unataka chipo? Fungua mdomo. Ngwa. Subscribe.